Ni takribani kama mwezi mmoja mpaka hivi sasa tukio la waliotumwa na afande bado linaendelea kuchukua taswira mpya na limezidi kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii likionyesha ni kwa namna gani basi kila mmoja amekuwa akitamani kuweza kufahamu hukumu ya hao wote ambao walikuwa wameweza kumbaka na kumlawiti yule binti wa Yombo kule imekuwaje. Sasa tarehe 26 walisema kwamba mahakama ilisema kwamba hukumu ya kina Nyundo itatolewa leo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Sasa kila mmoja anatamani kuweza kufahamu hukumu hiyo itakuwa ni ipi na nini ambacho kitakuwepo. Sasa leo wakina Nyundo waamue moja, kunyoa au kusuka, kuhusiana na kile ambacho kinawakabili mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akitupilia macho ya karibu zaidi kuhusiana na hili tukio la kina Nyundo baada ya kuweza kutumwa na afande kuweza kumbaka huyu binti ambaye anafahamika kama binti wa Yombo. Sasa basi, hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jiji la Dar es Salaam inawakabili washtakiwa wanne akiwemo askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ na wa magereza iliyotolewa Jumatatu Septemba 30 mwaka 2024. Kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 Praygod Moshi, Nixon Jackson Machuche na Amin Lema anayejulikana kwa jina la Kindamba. Ijumaa ya Septemba 27, 2024, wakili wa washtakiwa hao Meshak Ngamando akizungumza na waandishi wa habari sema kila kitu kinachotakiwa kwenye kesi hiyo kilikuwa kimekamilika, hivyo kinachosubiriwa ni uamuzi wa mahakama. Alisema siku hiyo ya Ijumaa alifanya mawasiliano ya mwisho ya kisheria kuhusu mwenendo mzima wa kesi hiyo na kwamba amewasilisha hoja kuhusu kasoro zilizojitokeza wakati wa usikilizaji wa shauri hilo. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho alikisema huyu ambaye ni wakili alisema kwamba tumepata nafasi ya kuwasilisha mawasiliano ya mwisho kuhusu mwenendo wote wa kesi kuanzia hati ya mashtaka, ukamataji, utambuzi, mashahidi, vielelezo vilivyotolewa mahakamani kwa muda wa saa 3 kuanzia majira ya saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Upande wa jamhuri pia wamewasilisha yao kuanzia majira ya saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni uamuzi wa mahakama. Alisema mwenendo mzima wa kesi ulikuwa mzuri na kumbukumbu zilichukuliwa vizuri. Wakili Godfrey Wasonga alisema wapo tayari kwa uamuzi utakaotolewa na mahakama. Upande wa utetezi, Alhamisi ya Septemba 26, 2024 walifunga ushahidi wake uliotolewa na washtakiwa pekee, hawakuwa na vielelezo vyovyote vile. Awali upande wa utetezi ulisema ungekuwa na mashahidi 10 na vielelezo 6. Katika kesi hiyo maarufu kama waliotumwa na afande iliyosikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama anatambulika kwa jina la XY mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea na kila mmoja akionyesha kwamba sasa anataka kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na hicho ambacho kitajiri siku hii ya leo. Mtu wa kwanza sema najua itapigwa tarehe, hamna hukumu hapo leo, tusubiri tarehe nyingine. Mwingine sema huyo afande mwenyewe mpaka leo hii hatujawahi kumuona, yani nyie kila siku heading ni hiyo hiyo, eti waliotumwa na afande. Mwingine anasema kwamba leo ndio nitaamini mahakama ni sehemu ya haki, bila kufungwa hawa sitakubali, langu litazidi kuwa mahakama, nitawasamehe tu.
Mwingine anasema kesi ya ubakaji hususan kwa kutumia ushahidi wa electronic, mazingira ya tukio, muda wa kutoa taarifa ya tukio, utambuzi wa watuhumiwa, hiari ya binti ni vitu vinavyotarajiwa kuzingatiwa wakati wa uamuzi ambao utafanyika. Tusubiri uamuzi wa mahakama kama itakavyosomwa na nakala itakavyopostiwa. Mwingine anasema natamani wabakwe na wenyewe hadi wafe. Mtu mwingine anasema tunasubiri kuona haki inatendeka leo. Yaani leo mahakama itathibitishiwa kuwa wanatenda haki au ni watu wa hivyo. Mwingine anasema wakamatwe gereza ni moja pamoja na PDD. Mwingine anasema ni Tanzania yetu bana, watu wakute mwizi wa mbuzi huku ilishatoa, ila hawa wabakaji hawakuwa kuna watu wa kwenye mfumo watazungumza namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo hiyo ni comment ya baadhi ya watu namna ambavyo wameendelea kucomment, lakini mtu mwingine anasema kwamba ikitoka tunaenda hadi kwa afande. Mwingine anasema hukumu yao ni zaidi ya kaka yao PDD. Hawa wamezidi bwana, wamefanya unyama zaidi ya PDD, so hukumu yao iwe kifo au jela miaka 35, halafu kila siku fimbo 10. Natamani kusikia hukumu yao inaambatana na kupigwa bakora 10 kila siku, ndo waendelee na majukumu mengine. Kama jeshi linashindwa kuwafundisha uzalendo au wameshindikana, haki zao zitafanyika hivyo. Mwingine sema mazungumzo yatakuwaje kwa mfumo huo. Mwingine sema mnazunguka sana, kwa nini tukio hilo hawajafanya? Fanyeni maamuzi, walioonekana kama wanazungusha, wacheni, toeni uamuzi. Mwingine anasema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshindwa kupata majibu. Mwingine anasema huyo wa mbele mbona kama namuelewa hivyo. Mwingine anasema vijana wadogo wakatili. Lakini mwingine mvua miaka 30 hakuna kufuata maelekezo. Mwingine anasema mbona jezi ya mnyama tena kwa wazee wa PDD. Mwingine anasema hawa wakifungwa basi hapo sio Tanzania. Mwingine anasema waliotumwa na afande bwana, labda wametumwa na PDD. Mwingine anasema afanye mwenyewe vipi, mbona kama amekuwa hivyo. Mwingine anasema mimi naona wapigwe namba, maisha wahuni sio fara. Mwingine anasema hivi hii kesi inawakabili watu wanne au watano, si nyinyi wananchi ndio mlianza kuposti habari mkitueleza hawa mabwana walikuwa ni watano. Mwingine anasema hivi haikubaliki kwenye jamii na ulimwengu kwa ujumla. Mwingine anasema kwamba kama mnaamini wananchi ndio wanapigwa kula, hawa wabakaji wanyoe vipara. Mwingine anasema Mungu Baba saidia jamaa. Roho inauma sana nikisikia hakimu akitupilia mbali kesi hiyo, ila ndio tutakuwa na la kufanya. Mwingine sema na afande naye anapeta tu unyama tu. Mwingine sema umuone huyo afande alafu hao hao mniletee mimi nina wahasi kama ng'ombe. Mwingine sema kwa hizi mahakama za CM hakuna hukumu hapa, mnachoona DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Mwingine sema ndio tutajua nchi hii haki zipo au maujanja maujanja tu. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na hizi taarifa ambazo hawa waliotumwa na afande wamekuwa wakiendelea kuonyesha kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuonyesha kwamba je, hukumu ambayo watu wengi wanaisubiri kwa siku ya leo itatolewa au la. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.